Unanenwaje? Short hivyo tu. Unanenwaje au unasemwaje? Unanenwaje au unasemwaje? Sasa kitabu cha Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 13. Huu ndio mstari mkuu. Somo ni unanenwaje, unasemwaje, unazungumzwaje? Sasa Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 13, nataka tusome mahali hapo. Neno la Mungu linasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Sema amina.
Amen.
Somo linasemaje?
Unanenwaje?
Alafu Yesu anaulizaje hawa? Watu huninena kuwa mimi ni nani? Na hawa jamaa wanatembea wanaelekea hudumani, lakini katikati ya njia Yesu anapiga break. Umewahi kujiuliza kweli wapiga break? Wakati mwingine katika maisha jifunze. Akasema Petro, Yohana, hey, hata nani? Tunaelekea Kaisaria Filipi, sawa. Lakini mnafikiri huko Kaisaria Filipi na huku tulikotoka wananinenaje? Maana lazima uende kwa watu ujue wanakufahamu vipi. Maana kuna kitu ambacho kinaweza kuleta shida usipojiuliza. Lakini hapo aliuliza watu gani? Wanafunzi. Kwa lugha nyingine, aliwauliza watu sahihi ambao hawawezi kumficha. Kwa sababu analala nao, anakula nao, anatembea nao. Kwa hiyo hamna jinsi ya kumficha Yesu. Maana yake ni bro, lazima umuulize mtu anayekufahamu na unayemwamini. Huwezi ukauliza kila mtu, yule unayemwamini kwamba huyu hata nikikosea ananiambia ukweli. Sema amina.
Amen.
Na watu wa namna hiyo huwa hatuwataki. Wewe ni shahidi.
Amen.
Unagombana rafiki yako anakuambia ukweli. Watu wataki watu hawa.
Amen.
Huyu naye ukimwambia anakusaidia. Anamuuliza wananinena mimi ni nani? Alafu tazama majibu. Kumbe mitume wanafunzi wana majibu. Na hawajamwambia Yesu. Lakini wana majibu tayari. Sababu wamejibu hapo kwamba wengine wewe ni nani? Elia, Yohana Mbatizaji, sijui mmoja wa manabii wa zamani. Swali linakuja, unafikiri kwa nini wanamwona kwamba ni Elia? Yawezekana kuna baadhi ya vitu alivisikia kwa Elia na vifananisha kwa Yesu. Huyu aliyesema Yohana Mbatizaji, yawezekana kuna alivyoona kwa Yohana na wanamfananisha. Hiyo ndiyo picha ya jamii inavyomuona Yesu. Sema amina.
Amen.
Nitakuja kwako tu. Sema amina.
Amen.
Okay, hiyo ndio picha ya nje, sawa. Ndivyo wanavyoniona, ndio. Lakini je, nyinyi hapo mnanionaje? Unanionaje? Akasema Petro, ndiwe nani? Ndiwe nani? Simejabo, ndiye nani? Kristo. Akamwambia mwili na damu kufunulia hilo, sio? Kila mtu anasemwa. Maadamu una mwili, maadamu unaishi, tutakusema. Kuna gari moja imeandikwa ondoka tukuseme.
Ondoka tukuseme. Sasa waseme nini? Watasema vitu ambavyo umevitengeneza wewe, si ndio?
Amen.
Aidha waseme kinyume, hasi au chanya, waseme mazuri au mabaya. Kwa hiyo akamwambia okay, Yesu ameuliza watu sahihi na wamempa majibu sahihi. Kwa hiyo anajua anaenda kwa watu gani, anajua hao watu wanamtazama vipi. Kila mtu lazima aseme duniani.
Amen.
Kama hutaki kufa leo, lazima usemwe. Na naomba ujue kwamba hata Mungu anasemwa. Hata Mungu anasemwa kwa mazuri na mabaya. Sasa Mungu umemuua mume wangu, Mungu umemuua mtoto wangu, Mungu siye Afrika msonga shamba, wewe unipendi. Kama Mungu anipenda mbona sana msema Mungu hivyo sasa?
Amen. Amen.
Kamuulize Ayubu kwenda kumsema Mungu, yale ni kazi ya Mungu, ni wachache tunasema hivyo. Amen.
Amen.
Sema amen. Usiseme. Unataka upendwe na kila mtu, hata Mungu apendwe na kila mtu. Amen.
Amen.
Lakini sasa watu hawa ni watu muhimu kwetu. Hawa watu wanaotusema ni watu muhimu sana, kwa sababu watu hao ndio kioo.
Amen.
Amen. Na tunafahamu kazi ya kioo. Wanja imekaa kushoto, weka vizuri, kioo imekwambia. Si imeshaandika pale, kioo kimekueleza pale. Kwa hiyo watu ni kioo, na watu hao wamebeba majina yetu. Kila mmoja hapa ana jina. Bahati mbaya hujawahi kusikia ukiitwa, lakini wanakuita hadharani au moyoni. Siku na baba yetu mdogo alitulea. Nani huyu? Pilato anakuja, Pilato anakuja. Sisi watoto pale, nani? Pilato. Baba hajui kwamba anaitwa Pilato. Na wamefukuzwa kazi. Kama wapo. Kwa wamefukuzwa wewe ndio. Katika marafiki ulio nao lazima kuna mmoja ambaye rafiki bora, rafiki ile wa karibu zaidi, si ndio? Tunajua Yesu alifanya hivyo. Mlimani tisa baki, watoto twende juu. Inakuwa hivyo mzee. Sema amina.
Amen.
Hata kwenye familia hatuweki wazi tu, lakini kale katoto kale. Ni mwanangu ananielewa sana. Ubabu, lakini kuna mmoja umemficha kwenye moyo. Hiyo ni siri yako. Sema amina.
Amen.
Unafikiri kwa nini Yesu alihangaika na Petro? Alijua kuna kitu ndani ya Petro, lazima amsogeze karibu. Nimekuombea waimarishe ndugu yako, imani yako isikatindika. Anaambiwa Petro, sababu kuna majukumu makubwa. Wewe ndiye Kefa, ndiye mwamba, juu ya mwamba huu wala kusema tulishinda. Sema amina.
Amen.
Aliona kesho ya Petro. Dada huyu ameenda kwa mchungaji, akamwambia okay, ni naye rafiki yangu. Yeye anafanya kazi bado. Okay. Je, ninaweza kupata namba yake ya simu? Yaani pastor anamwambia, naweza kupata namba ya rafiki yako huyo? Yes pastor, unaweza kupata, naomba. Hii hapa kamandika. Naomba unisubiri pale mapokezi. Nitakuita. Akapigia simu rafiki yake. Dada, habari yako? Mimi ni mchungaji. Rafiki yako amekuja hapa kwenye huduma. Ameeleza 1 2 3. Sasa si rafiki yako unapenda haya mateso yanayompata? Hapana. Sasa naomba mimi na wewe tuzungumze jinsi ya kumsaidia rafiki yako. Si unampenda? Ndio. Na ili ni mimi na wewe. Unafikiri ni kwa nini rafiki yako amefukuzwa kazi zaidi ya mara tatu? Nataka unieleze mimi niunganishe na ya kwangu ili nijue jinsi ya kumsaidia. Baba mchungaji, asante sana. Shida ya rafiki yangu Hasalimii watu. Anaweza akaja kazini anatupita kama vitumbua hapo. Hata vitumbua vina thamani. Anasalimia akijisikia. Kwa hiyo ndani ya mioyo ya watu wamempa jina mwenye majivuno. Hawamuiti hadharani, lakini ndani ya mioyo anaitwa. Kwa hiyo maana yake pale kwenye kampuni ya shirika wanamuona ni dada mmoja anayejisikia, mwenye maringo, ambaye haongei na watu. Kwa hiyo hana kibali ndani ya watu. Na watu wanamuita majina hayo. Wakimwona ile pale, ameingia yule. Pastor ameandika. Kwa hiyo kumbe watu wanamsema. Lakini hakuna mtu anayemwambia ukweli kwamba ananenwaje. Na wala yeye haulizi. Hekima ni kuuliza watu. Amen. Uliza watu. Rafiki yangu unanionaje? Nisaidie. Kama anakupenda atakwambia ukweli. Na mwambie ukweli, msaidie. Ili hata akikataa, siku likitokea akumbuke ulichomwambia. Dada moja mwingine alikuwa akipita anaingia kwenye kiwanda cha samaki kule Musoma, na akiingia getini anamsalimia mlinzi yule mdada, kaka, habari yako? Yaani akiingia kazini anamsalimia, akitoka anamwaga, akiingia anamsalimia yule mlinzi, akitoka anamwaga. Siku ya siku wafanyakazi wametoka kiwandani wote, muda umeisha wa kazi. Kumbe yule mdada alienda kwenye cold room, sehemu ya barafu na kuhifadhia vitu. Sijui imekuwaje kule mlango umejiloki na hana msaada. Hii ni habari ya kweli. Huwezi kupiga kelele sauti itoke. Wafanyakazi wameondoka wote. Lakini yule mlinzi anasema leo sijamuona Janeti, aliingia lakini sijamuona akitoka. Sema amina.
Amen.
Sijamuona na si desturi yake. Maana yake mlinzi ana jina la Janeti moyoni mwake. Watu wana jina lako. Sema amina.
Amen. Amen.
Si desturi ya Janeti. Lazima niage. Haya kaka, kesho. Jamaa anatembea. Mlinzi anaangalia yuko wapi? Ofisi zimefungwa. Anasikia mlango unapigwa, unagonga kwa mlango. Kwa dada anahangaika kupiga ule mlango. Hamna anayesikia. Yule mlinzi anatembea tu kama vile inakuwaje na ameondoka hajaniaga. Si desturi yake. Na mlango si ndio huu? Si tuna saini hapa. Saini yake mbona haipo? Saini ya kuingia ipo, ya kutoka iko wapi? Anamtafuta Janet. Amen.
Amen.
Kwa sababu ana jina analomnenea Janet kwenye moyo wake. Amen. Dada mwenye upendo, mwenye hekima, asina majivuno, ndivyo anavyonenwa ndani ya moyo wa mlinzi. Simuoni. Kumbe ndio wokovu wake. Anaenda kufanya kwenye cold room. Mungu alifanya jambo hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama kwa Janet. Ni ushuhuda, historia. Yule dada mara ya kwanza pastor alimuita akamwambia, hii ndio CV yako. Hivi ndivyo watu wanavyokunena. Wala hamna aliyekuloga. Swali asubuhi ya leo, watu wanakunenaje? Na watu Ndio kioo. Unapokuja hapa sawa, tuimbie, lakini huko tulipokaa tuna jina lako kwenye mioyo yetu.
Amen.
Watu wananinena mimi ni nani? Na wewe hapo ulipo, watu wanakunena wewe ni nani? Mbishi yule, mpinga maendeleo, mpinzani. Jamani, za nyumbani salama, ninakuja. Ay, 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 anakuja. Yaani akija tutakoma. Yeye huwa ni boss. Na hata akijaga huku, hey! Boss tunapelekeshwa kweli kweli, yani mtemi ameingia. Wanajela amekupa. Mama mdogo anakuja huku. Wanakunenaje watu?
Amen.
Wanakunenaje? Ujumbe wangu asubuhi, watu wanakunenaje? Majirani wako unaoishi nao wanakunenaje? Wewe si Mkristo, wanakunenaje? Walimnenea Petro, hata kutembea kwako wewe Petro yaonesha. Walimbandika jina, wanamuona. Sasa Mithali 6:16, hebu tufungue hapo. Viko saba vilivyo nini? Vilivyo nini?
Chukizo kwa
Chochote unachonenwa kinyume ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo kama unanena jambo hilo, wewe ni chukizo. Amen.
Amen.
Sasa Mithali huyu mzee Suleiman ametuandikia viko saba, akasemaje? Ametaja macho ya kiburi. Sio maana yake? Eh? Unampima kama unamwangalia chini mpaka juu. Unamwangalia. Nani angalia? Unamwangalia. Hata kama umwangalie, kuna jicho la kumtizama mtu sema, si macho aliyopigwa pale. Alafu mpendwa. Au mama ile kitu nini? Sijui yosh. Mafanyaga hiyo. Kusonya inavutwa kama kilomita 50 hivi. Yaani huo ni ujumbe. Yaani kwamba ameshindwa kuzungumza.
Amen.
Amezungumza kwa style hiyo na ukiandika kama 200.
Amina. Ni dharau.
Hiyo huwa sio salamu. Ni salamu hiyo kweli? Hiyo huwa sio salamu. Kuna jambo limeenda wrong. Na ni mazoea mabaya sana. Mimi sipendi kitu hiyo sana.
Amina.
Si nzuri. Okay, macho ya kiburi. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Vipi hapo upo? Usituambie nipo hapa. Usituambie kwa sababu hii ni mtihani.
Amen.
Twende kwenye Wagalatia 5:19. Uchafu, yaani tuseme uchafu ni wa viwango vyote. Hata leo umekurupuka neti hujakunja, huo ni uchafu. Hata kitanda hujatandika, huo ni uchafu. Sasa unaponaje? Hata chumba hujafagia. Nitafagia kirudi kanisani, usiporudi huduma ikisonga, alafu ghafla anasema pastor, hebu tuende nyumbani kwako sasa hivi tukafanye maombi nyumbani kwako mzee, twende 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 twende. Sijafagia nyumbani, sijafanya nini. Pastor, naomba nikimbie mara moja afu tutapigia simu moja. Kuna vitu kuweka sawa. Uchafu. Kwa hiyo weka uchafu kwa viwango vyote unavyovijua. Sema amina. Yeah, sometime hata nani, hata ukiacha simba na tembo, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Kama haumo, naomba uondoke. Sasa kama mimi nimo, wewe unaondokaje sasa? Wewe unaondokaje? Sijajua yumo kwa lipi, kila mmoja la kwake hapo. Ila swali, umo? Mchungaji nimo bana. Brother umo?
Pastor PK yumo? I say nimo.
Amen.
Brother nasema umo mzee naye?
Nimo.
Mama naye umo? Mzee nawe umo?
Nimo.
Kwa hiyo mna anayeondoka. Kwa hiyo labda huyu jamaa yuko busy na wewe umo kweli mzee? Na yeye yumo. Ila tuulizi umo kwa lipi? Huko tuulizi. Nilipofundisha somo hili kwenye kanisa langu nikasema leo sasa nimekuwa mkali ghafla, nikawa mkali. Lakini sheria ni hii, naondoa hasira, naondoa na wivu. Taja ndio watu wanakunena nayo. Haya ambayo tumeyasoma ndio watu wanakunena na wakukwambia hayupo. Haya ambayo tumeyasoma kwenye Mithali na hapa ndio watu wanaokunena nayo hadharani au moyoni. Nani ambia moyoni? Anakuulia moyoni, anacheka nawe, lakini ni unafiki nalo limo. Sema amen. Turudi kwenye msingi. Unafikiri kanisani hapa kwenye huduma ulio wanakunenaje? Maana hilo jina ndio maana hata ukisimama kuomba watu sawa tu, lakini linagonga mwamba kwa watu huko. Tutakuwa nayo, tutakuwa nayo. Tumuombe Mungu atusaidie. Kama Yesu, mimi nikoje? Japo ni ngumu kuuliza. Jinsi ulivyopaka watoto wako unatamani wangekuwa watoto wa familia ile. Haleluya. Nakaribia kumaliza mzee. Kwa hiyo nataka nikuache na tafakari. Ni kwa nini? Hebu nisomee Waebrania 12:1. Mtu anisomee. Mwenye mic nisomee. Andika baba.
12:1. Basi na sisi pia,
Basi na sisi pia,
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii.
Subiri, subiri. Kwa kuwa tumefanya nini?
Tunazungukwa.
Hujasikia vizuri, soma tena. Kwa kuwa
Tunazungukwa na mashahidi.
Hivi unafikiri mashahidi gani? Malizia sentensi.
Na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi.
Na nini?
Na dhambi ile ituzingayo kwa upesi.
Dhambi, sio?
Ndiyo.
Na dhambi ile
Ituzingayo kwa upesi.
hiyo ndio imekubeba. Lakini ukisikia mtu ameng'ata mbwa, Nirudie. Mbwa ameng'ata mtu, sio story. Lakini mtu ameng'ata mbwa, kila anataka kujua ilikuwaje. Sasa maana yangu ni hii, yule jamaa kule nje akipiga za kwake ulabu, anatembea anatukana, sio story. Jaribu wewe, jaribu wewe hapo. Kwani mimi si ni binadamu kama yeye? Ndio, ni binadamu kama yeye, lakini una kitu cha tofauti, una cha tofauti. Watu hawawashi taa na kuiweka chini ya nini?
Amen.
Pishi, bali juu ya kiango iangaze mahali pote. Kilichomo ndani yako ndio tatizo. Akivaa miniskirt ya hapa si story, na anapita, jaribu wewe. Ndio maana Waebrania hiyo 12:1. Tuangalia nje, anaambiwaje Mungu? Wewe si umemzingira Ayubu, wewe si umemzingira Ayubu, umemzingira Ayubu. Maana ni kwamba tuna, lakini unamtegemea kuwa mtu wa tofauti. Namalizia story ya mwisho simulizi.
Mama moja mpendwa ambaye yuko mbinguni lakini anaishi duniani. Unajua hiyo ndio kiburi chetu walokole. Yaani tuko mbinguni tunaishi duniani. Sema amina. Amina. Yaani tuko mbinguni tunaishi mbinguni. Ukija kuona wewe umo na nini na nini na nini mwili. Lakini hakuna mtu yeyote nguvu za giza kunyoosha mkono wake juu yetu. Hiyo tulishavuka viwango hivyo. Sema amina. Amen. Kwa hiyo huhitaji. Namalizia, unakunenaje watu? Ana bidii, anaenda kwenye kanisa fulani la anaenda kanisani kwa bidii na anapita, Bwana asifiwe. Yaani ni mtu aliyeko mbinguni anaishi duniani. Kama ulivyo wewe, yani uko mbinguni mpaka wanao duniani sio wa kwako. Sikiliza vizuri. Ni mpendwa. Lakini jinsi anavyopiga watoto wake. Narudia. Lugha na maneno na kipigo anachopiga kwa mtoto wake. Na kwa bahati mbaya hakupata uzao. Kwa hiyo alienda kuchukua mtoto wa dada yake, si mdogo wake, mdogo kakike, anakalea. Lakini kipigo anachokishusha pale cha kilo 200. Wakati mwingine Mungu ana makusudi yake, sema amina. Mungu anajua kesho yako. Sasa pale watu wanakuishi pale, huyu si mlokole huyu. Mbona anafanya kama sisi? Wewe sio kanisani huyu. Na hizi lugha na anafyonza na anakapia mtu unafikiri unampa jina gani? Ndio hawa wanaoharibu sifa ya kanisa. Ndio hao. Hapo tutarekodi ili tuimwage kwenye mtandao. Na unajua ikishamwagwa kwenye Facebook, hata kama sio ionekana, hiyo sauti tu ya kipigo humo ndani itafuatiliwa. Sasa huyu mama anapita pale kazini kwetu, mke wangu ni mwalimu wa shule pale, mtoto anasoma pale. Sasa wale majirani wakafuatilia. Huyo mtoto anasoma pale, wakafuatilia mama, anakuja mtoto pale amedhoofu na michirizi ya kutisha. Na huyu mtu si wa mchungaji, si ni mtu, si mlokole wewe. Sasa nimekuibia siri pale mtaani, imepangwa hivyo kwa ajili yake. Watu wanakunenaje? Tulimuita. Na ni mwajiriwa wa kanisa. Kanisa moja kubwa huko mjini. Na mchungaji huyu wake ni rafiki yangu na simu yake. Tulimuita. Kwa nini unalichafua kanisa la Mungu? Tukamweleza jinsi ambavyo mipango iliyopangwa juu yake. Ashukuriwe Yesu, kana kwamba alikuwa amefungwa hivi ya juu. Mpaka sasa neema ya Mungu iko kwake. Sema amen.
Amen.
Na Mungu amempa neema ya mtoto sasa.
Amen.
Lakini baada ya kumpa hayo maneno, watu wa Mungu, ninapomalizia naomba nitoe wito. Hatuwezi kuzuia watu kutunena, lakini wananena nini juu yako? Wananena nini? Kwa sababu kunena kwako vibaya inatupa mtihani, inaipa mtihani kanisa kufanya uinjilisti pale. Na hata kwa sababu wewe unakuwa mgumu tusiende kwako, kwa sababu unajua unayofanya kwako. Kwa hiyo ninaomba kila mmoja mahali hapa, brother, naomba uje. Mchungaji, naomba uje tu. Ninajisahau namuita brother, lakini ndio hivyo tu. Tunapendana sana, uji na nguvu. Nataka kila mmoja mpe mic kwanza. Na naomba weka Biblia yako chini, naomba utulie. Utashangaa. Kumbe ndivyo nilivyo hivyo.
Mimi mchungaji ninakiri nimo katika hayo. Namuomba Mungu anisaidie kujitathmini kila wakati.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Narudi, sijaachwa katika hayo ambayo nimesoma. Namuomba Mungu anisaidie ili nisiwe kizuizi cha neno lake kwa sababu ya haya yanayosemwa. Yanayosemwa yawezekana ni kweli, jichunguze. Nahitimisha, yanayosemwa juu yako.
Alipo Yesu.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Pastor, pause kidogo. Kama mtu anasema mchungaji, na mimi nimo, nataka tuombe rehema za Mungu, njoo madhabahuni.
Hallelujah.
Mimi mchungaji nimo, nitaongoza maombi pia nimo. Kama unajua na mimi nimo, njoo.
Oh.
Kwa lipi? Na usije kwa hujui, njoo. Hata mimi na pastor tumo, tumepewa neema tu ya kukuongoza. Kama Yesu angeshuka hapa, tuko na wewe hapo. Mimi sijui.
Kuna mlango umeutoboa. Huo mlango Mungu akikuangalia anaona kuna mlango kwenye moyo wako. Leo milango yote iliyoachiliwa na adui tunaifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Halaboshanda. Wewe ndo Kristo Masihi. Yesu akasema damu na nyama hazijakufunulia haya. Tupe macho ya kuona, tupe mafunuo ya kuona kwa jina la roho ya ujasiri na watu kwa njia siri, kama tulivyoona kwa watu wengine. Kuna watu wamezibeba siri zetu mbaya, wamebeba mambo mabaya kutoka kwetu. Leo damu ya Yesu ikusingizia. Pengine tulisema maneno ya kuwateta watu, tukayasemea maneno mabaya, tumekuwa sababu ya watu kuumia, tumekuwa sababu ya watu kuacha wokovu. Baba, tunaomba rehema katika ibada ya mchana wa leo, in the mighty name of Jesus. Kila mlango waliotumia kupitia mimi, kila mlango uliotumika kupitia wewe, ninaufunga kwa mamlaka jina la Yesu. Tunafunga hiyo milango kwa mamlaka jina la Yesu. Kila aina ya milango walioitengeneza, milango ya uharibifu, milango ya maneno mabaya, in the mighty name of Jesus. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo neno lako li hai. Roho ya uponyaji ndani yako, roho ya uzima ndani yako.
Yes, tunainua.
Biblia inasema mwili haufai kitu, lakini roho ya mwili uzima.
Yes, Lord. Yes. Yes.
Natangaza uzima juu yako, natangaza pokea uzima.
Sasa uzima uwepo. Pokea uzima Joseph.
Jose, pokea uzima.
Joseph, pokea uzima.
Jose, pokea uponyaji.
Pokea uzima Joseph.
Jose, pokea uzima.
Pokea uzima.
Jose, pokea uponyaji.
Pokea uzima.
Jose, pokea uzima.
Pokea kwa jina la Yesu.
Jose, pokea uzima.
Pokea.
Pokea uhai wako.
Yes.
Baba yetu, wako watu mahali hapa kama mtumwa wa Mungu alivyosema.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Namwinua Mage mikononi mwako, namwinua Mama Shangwe mikononi mwako, ninamwinua mzee wetu Mwasheba mikononi mwako, na wale wagonjwa ambao Mungu wanahitaji muujiza wako.
Yes. Mama Shangwe. Sema sema wote Bwana. Yes, Joe.
Ninamwinua binti yangu Rose ambaye yuko pale kitandani kwake, ninawainua mikononi mwako, na watakatifu wote ambao wanasikia hali ya kufa, na wengine wako hospitalini ambao hatuwajui kwa majina yao, wamelala kwenye kitanda, lakini ni watu waliotumika, ni watu waliokuwa baraka.
Yes, Rose. Yes, Rose. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Bwana. Yes, Bwana. Yes, Lord. Yes, Bwana.
Leo hii Mungu, kutoka madhabahu tunawatangazia uzima, tunawazungumzia uzima.
Leo hii. Yes. Tunatangaza uzima. Tunatangaza uzima.
Ewe roho ya upofu, kama vile Yesu alivyoingia nyumbani kwa mama mkwe Petro, Biblia inasema akamkuta akiwa dhaifu, akiwa na homa, akatamka uponyaji.
Yes, hivi. Yes. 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 Ponyaji.
Yule mama akainuka, akamtumikia Yesu.
Akainuka. Akamtumikia Bwana.
Natangaza saa hii.
Wakainuke, wakamtumikia Bwana, wakainuke, wakamtumikia Bwana, wakainuke, wakamtumikia Bwana, wakainuke, wakamtumikia Bwana.
Wakainuke. Wakamtumikie Bwana. Wakainuke. Haleluya. Wakainuke. Haleluya. Wakainuke. Haleluya.
Inuka ndani yako, inuka ukamtumikia Bwana, na huo ugonjwa tunaona ukafe kwa jina la Yesu, huo ugonjwa ufe kwa jina la Yesu, uzima uinuke kwa jina la Yesu.
Inuka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uinuke. Inuke.
Tunatangaza Bwana, kaweke afya njema, jina lako likaitwe mwenye heri, aliyebarikiwa na Bwana, kama alivyotamka mtumishi wa Mungu, aliyeponywa na mfalme wa amani.
Yes. Akaweke Bwana. Haleluya. Aliyebarikiwa. Yes, Bwana. Yes.
Unapoondoka kwenye madhabahu, kama alivyonena uzima uende na uponyaji wako, watu wakaione neema, wakasema ameponywa na Bwana.
Yes. Uende nao. Uzima pale. Yes. Ameponywa.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akakupe uhai, Mungu akakupe afya njema, na kama alivyotabiri mtumwa wa Mungu, ukafanikiwe katika mambo yako yote, ukafanikiwe wewe na uzao, ukafanikiwe wewe na nyumba yako, ukafanikiwe biashara, ukafanikiwe kazini kwako, mikono yako ikawe na
Haleluya. Why? Yes. Yote. Ukafanikiwe. Yes. Ukafanikiwe.